Mpenzi mtazamaji wa channel ya Hatuboi Media, tuko na kocha Marcel Koller. Huyu ni kocha wa Al Ahly ambaye katika nukuu yake alizidi kusisitiza kuhusiana na umoja wa makocha ambao huenda ukasaidia kuleta lakini pia na kufanikisha swala zima la haki katika timu binafsi, tena haswa baada tu ya malalamiko mengi sana kuweza kutokea kwa Al Ahly lakini pia na klabu ya Mamelodi Sundowns. Sasa kiuhalisia kwa kocha kama kocha huwezi kumlaumu, lakini kuna wale mabosi lakini pia na wamiliki wa timu, hawa ndio wanakuwa wanasaidia katika hujuma za timu, kwa sababu kwa upande wa kocha wa Mamelodi huwezi kumlaumu kwa sababu yeye ni kama kocha, lakini pia hahusiki na kile ambacho kimeweza kupangwa kabisa. Yani pale wa kumlaumu ni rais mwenyewe ambaye anamiliki CAF, lakini pia ni moja ya mtu ambaye anamiliki timu hiyo ya Mamelodi Sundowns. Lakini pia nikirudi pia kwa upande wa Al Ahly, pia huwezi kumlaumu kocha Marcel Koller ambaye ni kocha head wa timu ya Al Ahly ya Misri. Sasa huwezi kumlaumu pia naye mwenyewe kwa sababu yeye ni kama kocha tu, lakini pia ni mtu wa kupita. Kwa hiyo ni moja ya issue ambayo nafikiri alizidi kuzungumzia kuhusiana na lawama ambazo anazidi kuzipata kwa yeye kama yeye, lakini anazidi kuiomba na shirika la michezo lizidi kusapoti sana kuhusiana na umoja wa makocha ambao huenda ukasaidia na kuleta chachu kubwa sana ya matokeo katika timu zao binafsi, lakini pia na kuzuia gumzo ambazo huwa zinawatawala sana, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakilalamikia makocha, lakini pia wao kama wao hawahusiki kwa sababu wao sio wamiliki wa timu hizo, yani kwa upande wa Mamelodi lakini pia na timu ya Al Ahly.